Can you get me, sir?
Mkutano.
We are now back.
Okay.
Yeah. We are now back.
Serikali ya kaunti ya Busia ilifika mbele ya kamati ya afya Seneti kupitia mtandao kuangazia jinsi walivyotumia milioni 262 kukabiliana na janga la virusi vya korona. Kaunti hiyo inayoongozwa na Gavana Sospeter Ojaamong ilikuwa na wakati mgumu kueleza kamati ya Seneti jinsi walivyotumia fedha za walipa kodi. Kulingana na ripoti ya mkaguzi wa bajeti, kaunti hiyo haikuwa na mpangilio wa kutumia fedha hizo. Kulingana na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, hawakuwa na muda wa kuandaa ratiba ya jinsi walivyopanga kutumia fedha hizo, kwani hatari ya ugonjwa wa COVID-19 ulikuwa jambo geni na ulizuka ghafla.
But we did everything within our own means before the national government budget came in. The 106 million, which we started spending recently. So it was a very difficult situation. It was a kind of emergency. How do you have procurement plans for emergency, really? If Professor Doctor is dying, and then you are talking about a procurement plan that money is collected, taken to Nairobi, you come back and then buy for him. How does it happen?
Kwa mfano, serikali hiyo ilinunua barakoa ya aina ya 3 ply kwa shilingi 7,500 pakiti moja na ilimgharimu mkazi wa Busia shilingi 150 kununua. Vile vile walinunua barakoa ya N95 iliyogharimu shilingi 2,500. Kwa jumla, serikali hiyo ilitumia milioni 15 kupokea barakoa hizo.
Nobody knew the price of a mask. Nobody knew how to tackle anything. We are just guessing in the darkness. So what we just provide, let's provide a kind of money which was so insufficient to tackle the COVID the menace. So this is, we just say, let us have some fund to tackle COVID.
Kwa mujibu wa mkaguzi wa bajeti, kaunti hiyo ilikabidhi kampuni nne kandarasi yenye thamani ya milioni 11.9. Kampuni hizo ni Hanal Investment, Sowina Investment, Megaleza International na Shabsal Company Limited, kampuni ambazo inaongozwa na mtu mmoja kulingana na ripoti ya mkaguzi wa bajeti. Tayari tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza kaunti kadhaa kufuatia madai ya kubadhiri fedha za umma, haswa wakati huu ambapo nchi inakabiliana na mkurupuko wa janga la virusi vya korona. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.